Harakati za Bongo.
Mambo vipi mtazamaji wa Harakati za Bongo HZB TV, sehemu ambayo unapata stori za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Tuko na Nedy Music, msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Fleva. Mara nyingi anabadilisha sana muonekano kichwani. Brother, hii imekuwaje tena?
Mi nafikiri ni kitu ambacho watu wengi wananiona nacho kila siku. Ni vile tu naamua kuwa na muonekano huu baada ya muda fulani. Unajua mi kama msanii, kioo cha jamii, kubadilika pia sio kitu kibaya, ni kitu kizuri pia, unajua? Yeah.
Na kuna mtu ambaye anakushauri design ambayo unaziweka au ni wewe mwenyewe ambaye unafikiria?
Naanza kufikiria mwenyewe na nashauriana na watu wangu wa karibu, nawapa pia nafasi hata dancers wangu, unajua? Yeah, kwa sababu ni watu ambao tunafanya kazi pamoja, so baada ya ushauri mimi mwenyewe nakuwa na jibu langu, unajua? So baada ya ushauri naangalia, then nafanya kile ambacho nakiona ni bora kwangu.
Okay. Super handsome.
You already know.
Hivi ile ligi ya wewe na Dogo Janja kuhusiana na kutupia bado ipo kweli ile?
Hapana, hapana bana. Hapana hizo mama.
Aliyenyosha mikono nani sasa?
Mimi nafikiri tusingeliongelea hilo. Yeah, kwa sababu halina maana.
Ni nzuri kwa sababu
Nafikiri halina maana kwa sababu tukiwa tunabishana hivyo tutakuwa tunabishana utoto, unajua? So nafikiri sio kitu bora kabisa kwetu sisi.
ukaamua kuchill out.
Mi hata mwanzo sikuwahi kuzungumzia like hivyo, unajua, kwa sababu nililiona halina maana. Mwenye akili ama mwenye macho haambiwi tazama kwamba hichi kipo bora ama hichi hakiko bora. So yeah.
Okay. One and Only ni moja ya ngoma kubwa sana na kali sana ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu hapa. Unaweza ukaniambia feedback zake zikoje mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi naweza kusema nyimbo ukiangalia YouTube imefanya vizuri almost 800,000, ndo soon tu tunategemea milioni, unajua. Mtaani pia kwenye ma radio still iko kwenye top 20 nyingi za vipindi vya radio pamoja na TV. So mi naamini kwamba ni wimbo ambao umefanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri. Umeona, yeah.
Okay. Safi sana. Kufanya kazi na Ruby ilikuwaje?
Haikuwa rahisi na haikuwa ngumu, kilikuwa ni kitu ambacho lazima kiwe na changamoto, kwa sababu kwenye uandaji mzima wa audio, kwenye uandaji mzima wa video, ni vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea mimi kupata ile changamoto ya uandaaji mzima. So safari nzima ya kutoka hapa mpaka Tanga kwa ajili ya video, siku ambayo tulienda kurekod, na maanisha haikuwa rahisi wala haikuwa ngumu, kwa sababu Ruby ni mzoefu, unajua. So baada ya kumpa verse ili kuweza kumeza, hatimaye akafanya kitu kizuri ambacho watu wote wameweza kukiona.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi naona kuna kazi nyingine, Homa ya Jiji.
Homa la Jiji, yeah.
Hii ikoje?
Homa la Jiji ni project ambayo imetoka baada ya One and Only. Kwa hiyo project ya mwisho ilikuwa One and Only, project mpya Homa la Jiji ambayo nimeachia audio pamoja na video.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi Nedy umekuwa tunajua ulikuwa chini ya au upo chini ya Pose kwa Pose Music.
Hapana, siko chini ya PKP now. Now niko Nedy kama Nedy, nafanya kazi mwenyewe binafsi. Yeah.
Kwa nini imekuwa ghafla hivyo na hakuna taarifa zozote za wewe kutoka PKP?
Taarifa zilikuwepo kwa sababu muda rasmi ulikuwepo, lakini nafikiri hakukuwa na maana ya mimi kusema siko chini ya PKP kama natangaza kwa umma. Sasa kwa nini? Si ni kitu cha kawaida tu.
Wakati unaingia ulituambia bwana nimesign contract PKP. Kwa hiyo unapotoka inabidi tujue pia.
Kutoka ndo sasa hivi unalijua kwamba nilishaongea kwenye maradio na ma TV, lakini hata sasa hivi pia nasema siko chini ya PKP, nafanya kazi mimi binafsi.
Mkataba uliisha.
Ya, ulifika muda ambao mimi ilinibidi nifanye kazi kama Nedy na Ommy pia abaki na PKP kama PKP.
Ni kwamba mkataba uliisha au mlikatisha mkataba?
Ni jambo ambalo sitaki kulizungumzia. Yeah.
Na kuna mlikuwa mnafanya kazi lakini mlikuwa na ushikaji pia.
Yeah, brothers.
Kwa ushikaji ule bado upo au?
Kabisa kabisa. Ni kitu ambacho kipo ubinadamu, unajua usifanye kuto kufanya kazi pamoja kupelekea ubinadamu usahau. Unajua mimi atabaki kuwa brother miaka hadi miaka, hajanikosea sijamkosea, kwa nini sasa tugombane? Ya, ni muda mwafaka ulifika wa mimi kufanya kazi mwenyewe binafsi, ikawa hivyo. So ni mtu ambaye ananisupport mpaka kesho. Even One and Only yeye ndo ambaye alipata nafasi ya kuiona video na kuibless kwamba kesho itoke. Kwa hiyo support yake bado naihitaji na itaendelea kuwepo.
Okay. Lakini Ommy amekuwa kwenye matatizo kwa sasa hivi na watu wengi, wasanii wengi wameonekana kumpa pole kwa kumposti wengine kwenye mitandao na nini, lakini wewe sijaona wala sijasikia chochote kutoka kwako,
Kwani nikimposti ndo nimempa pole?
hata kusikia
Kusikia vipi sasa?
kwamba Nedy labda akasema chochote kuhusiana na Ommy, matatizo ya Ommy.
Mimi nafikiri sitaki kulizungumzia kwa sababu maradhi kila mmoja anaweza kufahamu utabu wake na ugumu wake. So kwangu mimi nina mawasiliano mazuri na Ommy. Kwa nini ni posti Instagram? Hakukuwa na maana ya mimi kuposti Instagram. That's why kuna mawasiliano ambayo mimi yanapelekea kuzungumza naye, kujua hali yake na kila kitu. Kwa nini ni posti Instagram? Instagram ni sehemu ya kupeleka taarifa. Wasanii wengine wameshaposti, wameshapeleka taarifa kwa mashabiki. Even yeye alishaposti kwamba ana matatizo. Sasa kwa nini ni posti Instagram? Watu wanachukulia Instagram ni vitu serious sana, while kuna maisha mengine ambayo yapo katika mawasiliano na ni kitu bora zaidi.
Okay. Lakini mnawasiliana.
Yeah, tunawasiliana kabisa kabisa.
Okay. Safi. Sasa hivi Nedy anafanya kazi mwenyewe au kuna management nyingine ambayo unafanya nayo kazi?
Nedy anafanya kazi mwenyewe pamoja na timu yake. Hakuna management, hakuna record label.
Kwa sasa mtu akitaka kufanya kazi na Nedy anamcheki nani?
Kuna manager, kuna Nedy mwenyewe. Yeah.
Lakini uongozi huo hujauweka hadharani.
Nafikiri namba ambayo iko kwenye link, I mean iko kwenye biograph. Kwenye biograph iko exactly kwamba mtu ambaye unataka kuwasiliana na Nedy utampata kupitia namba hiyo.
Okay.
Yeah.
Safi. Nini ambacho kipo sasa hivi kutoka kwa Nedy tofauti na music na vingine?
Viko vitu vingi ambavyo navifanya, even kuna jambo kubwa ambalo inshallah baada ya makamilisho yote nafikiri nitali announce kwa kila mmoja, even hata media nyingi zitaweza kufahamu Nedy anaenda kufanya kitu kikubwa nyumbani kwao Zanzibar. So nafikiri ni kitu ambacho nakiombea dua na muomba Mungu aweze kukamilisha kiweze kwenda sawa, then nitakielezea. Na nafikiri sasa hivi watu wazungumzie kuhusiana na Homa la Jiji, Homa Kweli. Video iko YouTube, audio pia kwenye maradio na ma TV yote.
Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii na wasanii wengi sasa hivi tumeona wanachafua sana miili yao, lakini wewe umekuwa tofauti. Kwa nini?
Sifagilii sana hicho kitu. Yeah.
Upendi? Na tutarajia hatutakuja kukiona.
Sipendi. Inshallah namuomba Mungu pia, kwa sababu tunasema mengi lakini Mungu ndo muweza. So namuomba Mungu katika hilo ili liweze kufanikisha vyema.
Okay. Safi. Kingine ambacho ungependa labda mashabiki zako wakijue ambacho hawakijui kuhusiana na wewe ni nini?
Nawapenda sana na nashukuru kwa support ambayo wananipatia. It's a name problem Nedy Music, Mpemba mmoja tu, Homa la Jiji, jijini, you already know.
Kuna zile clip nilikuwa naziona zile za mademu nini, wengine wanakimbilia, wengine mpaka wanalia machozi. Watu wanahisi unazitengeneza zile.
Sijai kutengeneza clip kama hiyo. Yeah, ni love kutoka kwa mashabiki, especially mtu akiwa hajawahi kuonana na wewe na anakusupport every day, unajua anakuwa haamini kama ni wewe umemfuata kweli, kwa sababu ilikuwa nawafuata makwao. So ni kitu special, unajua. Even hata mimi kama ingelikuwa leo hii, kwa sababu mimi napenda nyimbo za Chris Brown, unajua Chris Brown anapofika maybe nikashikwa na butwa, unajua you never know. So vile ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwa love ambao walikuwa nayo mashabiki zangu. Yeah.
Safi mwanangu.
Homa la jiji umeliwasha, vuta nkuvute tumenasa. Homa la jiji umeliwasha, vuta nkuvute tumenasa. Eyo eyo, it's a name problem Nedy Music, Mpemba mmoja tu, unaangalia harakati za Bongo. You already know.
Harakati za Bongo.